Waziri wa Mazingira Seleman Jafo amemuagiza Mtendaji Mkuu wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC kuhakikisha watu wote wanaotaka kujenga vituo vya mafuta nchini wapewe vyeti vya athari za mazingira vitakavyowataka watenge maeneo ya kujazia gesi kuanzia Julai mwaka huu. Waziri Jafo ameyasema hayo wakati wa kuzindua gari la kwanza la Scania ambalo linatumia gesi asilia nchini Tanzania.
Niwahakikishie Watanzania, mimi kwa upande wangu waziri wa mazingira nitahakikisha sana swala la kusaidia wizara ya ndugu yangu Kalemani ifanye kazi vizuri, hasa katika matumizi ya gesi. Nitafanya kazi hiyo usiku na mchana. Na kutumia fursa hii, naomba nimuagize mtendaji mkuu wa taasisi yangu ya NEMC, kaa chini ndugu yangu, Dr. Samuel Gwamaka, hakuna kituo chochote cha mafuta kinachoweza kujengwa ndani ya Tanzania lazima kipate cheti cha athari ya mazingira, tathmini ya mazingira. Nimuagize sasa, sharti mojawapo ya vyeti ambao mtavisaini ofisini kwangu vinavyoanzia mwezi Julai, vyeti vyote vinaanzia mwezi Julai vya watu wote wanaenda kutengeneza petrol station, lazima tutawapa vyeti hivyo, lazima viwe na eneo provision kwamba wataenda kufunga sehemu ya gesi, na hili ni agizo langu. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji yoyote ambacho hajapata cheti na hajaanza kuweka kituo cha mafuta, kupitia consultant wake anaotengeneza cheti cha athari ya mazingira, kabla hajafika kwangu kukisaini, lazima aonyeshe mpango wake ya kwamba katika petrol station yake atakuwa na eneo la kufunga mtungi wa gesi. Lazima tujenge nchi yetu. Ndugu zangu, naomba niombe, endapo tutatumia Watanzania gesi yetu, na hatuna sababu kwa nini tusiwe watu wa kwanza Tanzania, Watanzania, kwamba barani Afrika Tanzania imeonyesha mfano wa kubadilisha magari yanayotembea nchini mwao kuwa magari ya gesi. Angalau ndani ya miaka mitatu tufike asilimia 30 mpaka 50. Tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kujenga uchumi wetu.